Lawama ya mwanadamu kwa Mungu. Mwanadamu akiamini kwamba hakuumbwa jinsi alivyotakiwa kuumbwa. Hebu fikiria, hebu fikiria. Mungu kamuumba mtu, alafu mtu anaona kama Mungu amemtapeli. Yaani Mungu kakuumba, alafu unaona kana kwamba Mungu amefanyaje? Amekutapeli. Kwamba amekufanya kinyume na jinsi ulivyo, ama jinsi ulivyo ni tofauti na anavyotaka uamini. Na ndio maana mwanadamu akaamua ale matunda ambayo Mungu alimkataza, akitaka kufanana nani? Na Mungu, ili yeye na Mungu, mwanadamu na Mungu wawe sawa, ili mwanadamu na Mungu wapangiane siku za kuilima bustani ya Eden na kuitunza na kukaa mbinguni, kwamba sasa mwezi huu Mungu utakwenda kukaa mbinguni, sisi tutalima bustani ya Edeni. Mwezi ujao wewe utakuja kulima bustani uitunze, na sisi tutakwenda kukaa mbinguni. Ndicho alichokuwa anatafuta mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tazama, Mungu kwa upendo wake, huyu mtu ambaye alimwasi, alitaka kumpindua. Ndio uasi wenyewe, alikuwa anafanya mapinduzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu Lucifer ndio kiumbe wa kwanza kuasi. Alitaka kufanya mapinduzi mbinguni. Akasema sasa kilichobaki kwangu mimi ni kukaa mahali akaapo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika wakamwambia hufai kukaa katikati yetu, akamshusha. Akaja akamwambukiza mwanadamu, akamwambia huyu muongo, anajua siku kila matunda ya mti huu utafunguliwa macho na utakuwa kama yeye. Kwa mwanadamu alikula ili afanane na nani? Na Mungu. Lakini Mungu tangu mwanzo aliumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tangu mwanzo mwanadamu anafanana nani? Na Mungu. Na mwanadamu tangu mwanzo anaitwa mtoto wa Mungu. Lakini mwanadamu baada ya kusikiza maelekezo ya shetani, ndipo akatoka kwa sura na mfano wa Mungu vikaondoka, akawa nani? Akawa Ibilisi. Akawa Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumzia upendo wa kweli, ni upendo ambao hauangalii udhaifu, hauangalii makosa, hauangalii na kuhesabu mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Alichofanya Mungu kwa kumtoa mwanae Yesu afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, alitoa zawadi. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu cha ajabu, malipo yake anayotazamia ni kuona huyo mwanadamu mtenda dhambi ambaye anakabiliwa na jehanamu anamwamini Yesu na kuokoka, kuepuka jehanamu. Hebu fikiria, ametenda wema kwa gharama, sio kwa manufaa yake, kwa manufaa ya nani? Ya mwanadamu, huyo mwanadamu aliyemwasi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanadamu wengi hawaamini katika kutoa, wanaamini katika kupokea. Hapa tukiuliza, hata uchukue mke na mume, muulize mke pembeni, hivi huyu mwanaume anakupenda kweli? Hawezi kuambia. Wachache atakao kuruka akasema ndio, wachache. Wengine utasikia Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu ana mashaka na ule upendo wa mwenzi wake. Na wanaume vivyo hivyo.
Wana mashaka na upendo wa wenzi wao. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini upendo uko katika kupokea na sio kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapotaka kupendwa, kwamba apendwe akiwa wa kwanza, si kweli kwamba Mungu anapendwa akiwa wa kwanza. Yeye ndo wa kwanza kutupenda sisi. Unanielewa? Amepanda pendo lake kwetu kama mbegu, anatazamia hiyo mbegu kwa wenye macho ionekane, ili na wao wazaliwe katika hiyo mbegu ya nini? Ya upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukichunguza kauli ya Mungu anasema mpende, amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako. Ya pili, mpende jirani yako. Lakini kuna mtego, anasema mtu asiyempenda jirani yake anayemwona hawezi kumpenda Mungu asiyemwona. Manake nini? Manake anataka kabla hatujampenda Mungu tumpende jirani yetu. Lakini anasema amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako. Sasa ili umpende Bwana Mungu wako kama jambo la kwanza, kama kipaumbele, inakulazimu umpende jirani yako ili uonyeshe kwamba unampenda Bwana Mungu wako. Sijui kama unaeleweka. Yaani unampenda jirani yako si kwa sababu ya uzuri wake, si kwa sababu ya wema wake, lakini kwa sababu unampenda Mungu wako. Ngumu eh? Sasa watu wengi wanapenda kwa sababu wametendewa jambo fulani. Mungu, upendo wa Mungu hauko hivyo. Upendo wa Mungu ni upende wewe, yani unakutaka wewe ufanyeje? Upende. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wewe ukipenda, apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Okay, sasa wewe unayetaka kupendwa, unapendwaje mahali usipopenda? Halo? Halo? Unasema mume wangu hanipendi. Mume wako hakupendi kwa sababu hiyo chuki haiko ndani ya mume wako, iko ndani yako. Yaani kama wewe ungempenda mume wako, ule upendo wako ungemeza chuki yake. Ukitaka kumbadilisha mtu, mpende. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukitaka kubadilisha mazingira ya mtu, muonyeshe upendo. Sio upendo wa maneno, upendo wa matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Mpende. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Efeso 5. Efeso 5. Tuanzie mstari wa 20 na ngapi? 24 kama sikosei. Efeso 5.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo.
Ngoja. Ngoja nifike hapo. Umeanza mstari wa ngapi? 24. Hapana, hebu anzia 22.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Yusta sikia, lakini na mke wangu usikie.
Na kila mwenye mke wake afanyeje? Amwambie sikia. Mwambie sikia. Wangapi wanawake hapa? Kama una mke hapa hapa kanisani, nyosha mkono. Mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Asante. Mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Rumanyika yumo kanisani? Yumo? Hayupo? Ehe. Nani amekaa na mke wake pembeni? Nyosha mkono. Unyosha wote wawili. Wote wawili. Haya, wako wawili kanisani. Na Yohana na watatu. Mke wako yuko kule, wewe umekaa huko. Manake hutaki wajue kama ni mke wako. Hutaki kupoteza bahati. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana yake. Umekuja na mke wako kanisani, unamwachia nani? Unamwachia nani? Okay, ukitaka kuomba kalamu unamwomba nani? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani una mke hapa hapa, alafu naishi kama una mke hapa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, mtu kukaa na mke wake, kuongozana na mke wake au mume na mke na mume wake ni kitu cha ziada kwenye ndoa, ni adimu. Ni adimu, ni wachache wanaweza akaongozana na mke wake mguu kwa mguu au akashikana mikono. Ni ulimwengu wa roho. Kama mkeo kaolewa na majini au wewe umeoa majini, yatakubali ushike mke wako utembee naye njiani? Yanakupiga kiki tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nishasema, nasema tena, ukija kanisani kaa na mke wako. Umenisikia? Kaa na mke wako. Kila mtu ajue umeoa humu ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unajua kuna watu humu hawafahamu mke wa nyumba. Wapo. Wapo wafahamu mke wa nyumba. Wako humu hawajui kama mzee Pius ana mke. Wako humu wanajua, hawajui Yakobo ana mke. Wako humu. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa na mke wako. Yaani yenyewe tu inabadilisha mazingira. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi ukimwambia mke wako leo tukae pamoja kanisani, unajua unampa changamoto eh? Anasema mbona sijawahi kusikia? Sijawahi kusikia. Eti nikae na yeye kanisani. Mimi nakwambia hata mapishi yake siku yatabadilika. Ile kukaa naye tu kanisani. Kukaa naye tu kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Mpende mke wako. Mama, rudia hapo.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Stop. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yusta, umeitwa kufanya kumtii mume wako. Naongeza katika Kristo. Kumtii mume wako katika Kristo. Asije akarudi nyumbani na zekiki akasema hebu nisaidie hapa nyweshe, na ukasema ndio lazizi. Hapo sio katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Asije akasema ngoja nikumbukie zamani nipige nini ile wanaita nini? Majani saba eh?
Alafu wewe ukaenda kuweka mvunguni, hapo sio katika Kristo. Mwanamke ni mlinzi wa mume wake, kuhakikisha kwamba anaenenda katika njia inayompendeza Mungu, ili hatima yenu wawili na uzao wenu iwe mikononi mwa nani? Mwa Mungu, mwe salama. Mwanamke ni mshauri wa mume, mshauri namba 1. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi humu hamsikilizi ushauri wa wake zenu, lakini Biblia inasema mkae na wake zenu kwa akili. Anaposema mkae na wake zenu kwa akili, anamaanisha kwamba kuna wakati huyu mke hoja zake hazitakuwa za rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu watoto mnaozaa mke na mume ni wa kiroho. Kwa nini nyie mliookoka watu wa rohoni msizae watoto wa rohoni? Kwa nini mnapokutana msizae watoto wa rohoni, mnazaa watoto wa mwilini? Maanake ndoa inahusisha mambo ya mwili. Ndoa inahusisha mambo ya mwili. Kwa hiyo lazima utumie akili. Mke wako amekasirika, lazima utumie akili kuhakikisha anacheka. Msifie hata sifa ambazo hana. Mimi nakueleza, hakuna mwanadamu mgumu anaposifiwa. Kila mwanadamu akisifiwa ni kama chai na mkate. Wewe msifie, amekasirika, mjaze masifa. Mwambie, yani wewe hiyo tu nataka nikusifie tu, umekumbuka ninapokusifiaga, basi wewe ni mzuri, hakuna kama wewe. Hivi wewe Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu uliyempata sio malaika, sawa? Malaika wenyewe walikuwa wanakaa mbele za uso wa Mungu, lakini waliasi. Huyu sio malaika. Yusta, huyu sio malaika. Na ndio maana amekuhitaji kuwa msaidizi. Manake kuna mambo hawezi yeye mwenyewe. Unaweza ukakuta ni dhaifu kuliko wewe, japokuwa wewe ni unaitwa msaidizi. Unaitwa msaidizi kwa sababu umekuwa mwanamke. Lakini unaweza ukakuta huyu jamaa dhaifu kuliko mtu yeyote aliyewahi kuwa duniani. Kwa hiyo anakutegemea wewe ili aonekane mwanaume katika wanaume. Unaona alivyovunja vitu leo. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu jamaa mtata bwana. Kwa hiyo anakuhitaji sana. Ana jazba, amekasirika, lazima ujue kushuka. Sawa. Anataka umjibu, lazima utoe jibu ambalo litaleta amani. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ndoa hakuna ushindani. Kwenye ndoa hatutafuti mshindi. Si unanielewa? Yaani kwenye ndoa hakuna mshindi katika hoja yoyote. Hautafuti nani ana haki, nani hana haki. Tunatafuta kuleta amani. Mkisha kuwa katika amani, hata hayo yaliyokuwa yanaonekana magumu yatakuwa mepesi kama hajawahi kuwepo. Mtakuta mnaongea lugha moja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtii mume wako katika Kristo. Yohana, kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa.
Kwa ajili ya kanisa hata kufa, ndivyo unavyotakiwa kumpenda mke wako kwa gharama yoyote, uhakikishe ni salama. Naona una mwili mdogo, lakini najua unaweza kuhakikisha mke wako yuko salama. Mlinde dhidi ya ndugu zako, dhidi ya mawifi, dhidi ya marafiki wasiopenda, dhidi ya hayawani wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Nimekutana na kesi hata kanipata mtu hata miaka 60 ananiambia, mchungaji, mimi hakuna mwanaume ananisimamisha hata kuniuliza habari kama wewe. Akasema hey, unataka kuolewa? Hey, yani hata kunisemesha 60. Na mimi nikasema hapa nimekupata, uko tayari kumpokea Yesu? Akasema niko tayari. Kamuongoza sala toba, kamwombea. Alipopata mwanaume hajawahi kufika kanisani. Hajawahi kufika kanisani. Siku moja tukakutana kwenye bajaji. Akaniangalia, akasema leo ni juu. Kamuuliza leo ni juu. Nakuangalia, unaniangalia, unijui mimi? Au kwa sababu shida yako imesha kuisha? Akacheka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Hata wazee wanataka kupendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka, anajiuliza, mbona siulizwi? Yaani napita siulizwi habari yako, inakuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Manake anajiona kama ana shida. Lakini nataka niseme na wewe uliokoka, wewe hauna shida. Umenielewa? Hauna shida yoyote, majira yako ni bado. Majira yako ni bado. Yohana, safari ya kupata mke ilikuwaje? Ingekuwa kwenye documentary wangekuuliza safari yako ilikuwaje? Ungeeleza mikiliti ambayo umepitia mpaka unafikia hapa. Ni neema, eh? Kwa hiyo sasa hii neema unatakiwa kuitunza. Amen. Unatakiwa kuitunza. Huyu Yusta unayemwona hapa kanisani ni mshirika, lakini humu kuna wanaume, kuna vijana, utakuta wanaongea naye. Uwe mtaratibu, sawa? Usiwe mwepesi wa kurusha ngumi. Kwa nini? Kwa sababu usipomwamini mke wako, maana yake wewe mwenyewe haujiamini. Yaani ukiona mtu ana wivu na mke wake kiasi cha kurusha ngumi, ujue yeye sio mwaminifu. Kama unafikiri kuishi na mke rahisi, njoo nikupe wa kwangu. Anaongea na wanaume mpaka saa 9 usiku, mpaka saa 8 usiku. Huyu. Sasa utaamua mwenyewe, usuke ama unyoe. Saa 8 usiku. We ulali saa 8 naongea na wanaume. Lakini mimi nishamkabidhi nani? Yesu. Nimemwambia Bwana Yesu, ushaniambia atakayemgusa mke wangu kufa na nimemaliza.
Kwa inawezekana kuna wanaume wamejaribu, walishakufa, japo kuwa wanatembea, walishakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi naye. Amen. Huyu ameshakuwa wa kwako na wewe ni wa Kristo, analindwa na nguvu za Mungu. Mwache afanye kazi ya Mungu kwa uhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Mlinde kuhakikisha kwamba sawa. Linda imani yake kwa Kristo, sio imani yake kwako. Imani yake kwako italindwa na Kristo. Wewe linda imani yake kwa Kristo, na wewe Yusta linda imani ya Yohana kwa Kristo. Kwa hapo uwe mkali, kwa sababu Kristo ndiye aliyewaunganisha. Sawa. Na nyinyi wasimamizi, hawa watu lazima mwafuatilie. Hakikisha wanakuwa Wakristo kweli, sio Wakristo kanisani alafu mtaani wapagani. Msitegemee wokovu ni wa kutoa. Wokovu msitegemee wokovu ni wa kupokea. Wokovu ni wa kutoa. Umekutana mabaya, wewe toa mema. Umekutana changamoto, wewe toa mema. Yaani wewe uwe ni mtu ambaye ni maajabu ya msalaba. Hakuna anayeweza akaleta balaa kwako akapokea balaa. Akileta balaa kwako anatoka na mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi juzi mtu kanifuata kaniambia, bwana mchungaji, nimeona kuna majeshi yanakufuata lakini yameshika bastola. Wamekuzunguka, wameshika bastola. Wanakusubiri utende dhambi. Eti wananisubiri nifanye nitende dhambi. Sijatenda dhambi, wako pembeni wamenizunguka na bastola zao. Lakini wanawinda, wanafikiri labda kesho atafanyaje? Atatenda dhambi tumpate. Kwa hiyo dhambi ni mtaji wa Ibilisi kuharibu maisha ya Mkristo. Usimpe Ibilisi nafasi. Endelea mama.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na mawaa, lisilo na ila wala mawaa. Samahani. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunanena habari ya Kristo na kanisa. Kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya ukombozi na utakaso wa kanisa, ndivyo unavyotakiwa kujitoa kwa ajili ya mwenzi wako. Ujumbe wangu kwenu na wote mlioko mahali hapa, upendo hauko katika kupokea, upendo uko katika kutoa. Kwa hiyo ili tujue kwamba unampenda fulani, lazima ujitoe kwake. Lakini najaribu kuweka sawa hapa.
Niweke sawa. Nyinyi ambao hamjaolewa, naposema upendo ni kutoa, asije akakwambia mchungaji kasema upendo ni kutoa, kwa hiyo nipe, usikubali. Mhubiri mmoja akasema, kamdanganya mshirika, akamwambia Mungu amesema mkitupa sisi tunawapa vitu vya rohoni na nyinyi mnatakiwa kutupa vitu vya mwilini. Kamwangusha dada wa watu kwa sentensi hiyo, akamwambia imeandikwa wapi? Akamfunulia. Manake wana manipulate maandiko, wanatumia kinyume na uhalisia wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka kusema, naposema upendo ni kutoa, aina simaanishi kuzini. Tuko pamoja? Unanielewa? Simaanishi kuzini. Nachomaanisha, kama unampenda, unataka mtu akupende, unatakiwa kumwonyesha upendo, na upendo umetengwa na dhambi, hauhusishi nini? Dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi humu nitakuwa naomba maombi. Binti yoyote akizini na mwanaume eti kwa sababu anataka amuoe, na natoa adhabu, hakuna kuolewa na huyo mwanaume. Wewe si umeona Mungu hawezi kukupa mwanaume, umeamua kuzini ili kumshawishi akuoe. Sasa na mimi naweka ukwazo, kwa sababu umeamua kujifanya huna akili, basi kugharimu, hakuna kuolewa na huyo mwanaume. Nafyatua huu mtego kwa jina la Yesu. Si umeyataka? Sisi tumesema kanisa ni takatifu, wewe unasema na uzinzi umo. Sasa mimi huo mtego nategua, ukisha zini tu manake hiyo huyo ndege kapeperuka, umpati tena, na utasugua magoti sana kupata mwingine. Kwa sababu mtu mwingine anakuja kanisani ili aoe. Wahuni huko hawataki kuoa wanawake wahuni wenzao, wanataka kuoa waliookoka. Sasa amekuja nawe unaenda kuzini, anajua kumbe wokovu hamna kitu. Wokovu hamna kitu. Sasa kama umeamua kumtukanisha Yesu, na mimi naweka mtego. Akisha zini tu, ndege kapeperuka. Asote. Una miaka 32, utampata ukiwa na 42. Mimi nimeona mabinti waliojitunza hawakuwa na haraka. Tena mmoja, walikuwa wawili wanaishi pamoja. Nikamwambia muda wenu bado, tulieni. Huyu ana miaka 32, huyu ana miaka 29. Umri, nikamwambia tulieni. Sasa kijana wakati anatafuta mchumba akampata yule wa 29. Akampata yule wa 29. Basi siku moja wakati anapita nyumbani kwao akakuta yule wa 29 hayupo, akakuta yule wa 32, akabadilisha mawazo pale pale. Akamwambia sasa mimi nakutaka wewe. Nakutaka wewe. Sasa yule wa 29 akaja kuniambia, bwana, mbona naona kama dada ameshaingilia kambi? Kaambia mwache. Hey, aliendagi hivi hata hujaona kwa Yakobo? Hey, mwache kwanza huyu mkubwa afanyeje? Aondoke. Hey, akaondoka kweli, akamwachia akaondoka. Alipoondoka akakaa miaka mitatu naye akapata wa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wana amani kuliko kawaida. Sasa hivi leo ukikutana kake ni mtamfahamu. Nafikiri ni mnene kuliko watu wote huko. Ana yule mwenzake. Na Nafikiri yani ni mnene kuliko wote huu, na kalikuwa kembamba hivi huyu mnene. Bwana Yesu apewe sifa. Nini? Ana amani. Alimheshimu Mungu naye akafanyaje? Akamheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wacha haraka. Okay, nikija kwa Yohana, Yohana nikikuangalia sitaki kuleta kalamu na karatasi nikwambie orodheshe matukio yako, kadhalika na mwenzako, manake mmepitia mengi. Lakini sasa tunayo damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni damu inayovunja maagano yote yaliyofanywa kabla ya wewe kumgeukia nani? Kristo. Lakini lazima uiruhusu ifanye kazi. Haifanyi kazi yenyewe mpaka wewe uipe nafasi kwenye hilo jambo. Ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu unakuta huyu mwanamke alishatembea na wanawake zaidi ya 30 au 40. Mimi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa ananiambia alishatembea wakati yuko kwenye kambi ya wakimbizi, alitembea na wanawake 450. Wanawake 450. Ni roho hizo. Hizo ni nini? Ni roho. Manake unapokutana na mwanamke mnachanganya uhai wenu. Uhai wake unakuja kwako na uhai wako unakwenda kwake. Akishaondoka wewe ni chotara. Wewe sio wa kwanza, umekuwa mtu mpya ambaye uhai wake, yani damu yake imechanganywa na mtu mwingine. Haya, anakuja mwingine hivyo hivyo, yani yeye hata kama alikuwa sio chotara, anakuja na kutana chotara ya kwake inaathirika na inaathiriwa na watu wawili, wewe ya kwako inaathiriwa na watu watatu, na wewe ni wanne. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hivyo hivyo cheni inatembea, wengine waganga, wengine mlunga, wengine wachawi, wengine wezi, wengine majambazi, wengine. Kwa hiyo unakuta maisha yako yanafanyaje? Yanavutwa huku na huku. Kuna wengine hakuachi, wengine ni ugomvi, wagomvi. Ugomvi umeshakuwa sehemu yako kwa sababu uhai wa yule mgomvi uko ndani yako. Kwa hiyo tunapo shiriki meza ya Bwana, tunapotangaza mauti ya Kristo kwa damu ya agano jipya, tunatangaza kwamba hayo maagano yote ambayo tuliingia, uliingia na wanawake 70 au 400 kama yule jamaa yangu, au uliingia na wanaume kadhaa, hayo maagano wewe ndio unatakiwa kufanyaje? Kuyashughulikia. Usipoyashughulikia yatakusumbua, yatakusumbua, yatakusumbua. Okay, wewe unachukua mke ana wanaume 6, kashalala na wanaume 6. Haya, mnacheka mtaani, mnacheka wote, mnagonga, Watu wanasema hawa bana Mungu kawapa. Mkiingia nyumbani kila mtu kageuka, sura imebadilika. Sura imefanyaje? Imebadilika. Lugha imebadilika. Unaweza ukampiga au unaweza ukamwacha, lakini ni zile spirit unaweza ukakuta ziko ndani yako. Kwa hizo ndo za kufanyaje? Za kushughulikia ili ndoa yenu iwe tambalale. Na tunaposhiriki meza ya Bwana, shughulikeni na hizo hayo maagano. Ikiwa kuna mtu anadai ushirika na wewe, anadai ndoa na wewe, shughulika naye kwenye ulimwengu wa roho. Vunja hilo agano kwa damu ya agano jipya ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na nyinyi huku, kuna watu mnacheka kanisani, mkifika nyumbani mashavu mbu. Au mume wako hajawahi kuona unacheka ndani. Kuona unacheka ndani, hajawahi kuona unacheka. Unacheka kwenye TV. Kiki, kiki, kiki.
Lakini vinginevyo hamna kucheka. Nini? Jamaa kataiti asema hakuna mwanamume anaweza akawa na wake sita. Nani aruhusu wewe uwe na mwanamke huyu? Nani kakuruhusu? Kwa hiyo bonge unakuta unataabika, lakini shida sio mwanamke, shida nini? Amekamatwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, na wewe shughulika na ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Shughulika na hali yako. Nyie ambao hamjaolewa, unaweza ukakuta yule uliotembea naye bado hajakuacha, bado yuko na wewe. Ameoa ndio, lakini anakuambia sisi kuwa wanawake wawili sio shida, dini yetu inaturuhusu na huyu ni wa kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, tangua hilo agano. Si kama naeleweka? Mnanielewa? Na kama una mchumba na huyo mchumba anasumbua, mfuatie kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Mwambie Mungu, ikiwa umenipa huyu ndio wa kwangu, na ufuatia kwenye ulimwengu wa roho huko aliko, hayo maagano yaliyoko ndani yake nafanyaje? Na yatangua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Lakini hii ndio dawa. Hii ndio dawa. Hakuna daktari anaweza akakusaidia hiyo, ni Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tutoe sadaka.